Jana Al Ahly wametua.
Jana wametua.
Jana wametua na sema saa chapati, mikate, bagia, sambusa vyote vipo.
Wamekuja hadi na chapati. Hadi kababu kachori.
Nilikuwa naongea jana jioni kwamba ukiangalia tathmini fupi tu wenzetu kwenye hii safari unaweza kusema ni zaidi ya bilioni 1 imetumika. Yaani zaidi ya bilioni 1 imetumika kwa sababu gari lilikopo nje la mizigo la kupokea mizigo. Tofauti na basi ambalo watapanda wao wachezaji. Yani baada ya kushuka uwanja wa ndege unaangalia mizigo iliyokuwa inashuka, zeni kuna container fulani inawasubiri kwa ajili ya kupakia mapipa nini, mabegi waliokuwa nayo, masanduku. Sasa ukiangalia hivyo hiyo thamani, alafu tena njoo fananisha na thamani ya vilabu vyetu. Yani safari tu inagharimu hiyo ndiye hizo gharama zote. Angalia na sisi Simba na Yanga, huenda safari imekuwa na gharama kubwa ya kuja kucheza sasa hizi tofauti na vile walivyokuja kucheza mchezo na Yanga. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia wamekuja na engo ya tofauti na taswira tofauti. Na ukiangalia kwa nini wenzetu wamepiga hatua hivi. Hii sio klabu ya jana wala juzi.
Ndio.
Tarehe 24 Aprili mwaka 1907 hii klabu ndio imeanzishwa. Wakati sisi Tanzania tunapigana vita ya Majimaji na Mjerumani. Maana yake mwaka 1905 mwaka 1907 sisi ndio vita ya Majimaji tumepigana. Lakini wenzetu mwaka 1907 sisi tunapigana na Mjerumani, wenyewe ndio wameanzisha klabu yao. Unaona ni kitu viwili tofauti kabisa. Na kitu kingine ukiangalia wapi walienda kuanzisha hii klabu, ilikuwa ni umoja wa muungano wa wanafunzi pale Cairo. Kwa hiyo ni klabu ambayo ilianzishwa na wasomi. Kwa hiyo walishajua ni kitu gani hii klabu itaenda wapi. Na kwa ufupi tu, licha ya kwamba dunia haitaki kukubali ukweli, lakini Al Ahly kimisingi na katika mataji mengi ina mataji mengi kuliko hata klabu ya Real Madrid. Lakini katika soka vyote vinawezekana. Kwa sababu ukiangalia kuna mifano mingi. Al Ahly sio kwamba tangia ilivyoanzishwa ile mwaka 1907 ni wenyewe tu walikuwa wanachukua makombe. Kuna vilabu vingine vilivyokuja vikachukua makombe. Kwa hiyo Simba ina nafasi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunatakiwa tujifunze kitu hapa, kwamba tukisema tunawekeza kwenye vilabu vyetu tujue tunawekeza kweli. Mpaka leo wanajiita Nadi El Watania au Nadi El Karne, yani klabu ya karne au klabu ya wazalendo pale Misri. Ni kuna kitu ambacho walifanya, haikuwa rahisi rahisi. Kwa hiyo Simba na Yanga wana safari ndefu sana ya kwenda. Kama kuna watu wameangalia jana msafara wa Al Ahly, watajua nini maana ya soka. Watajua kwa nini hao washikaji wakipoteza huu mchezo hali haitokuwa nzuri ndani ya Misri.
Sawa, Shalum, kuna huu mjadala ambao unaendelea wa wadau wa michezo.
Ndio.
Huu utaratibu wa Ahly kuja na vitu vingi, mapipa na nini, hii tafsiri hasa ya kufanya hivi ni nini?
Chipsi zao.
Unajua kuna kitu kimoja kwenye nchi hizi za Afrika wanaamini mazingira yanaweza yakakuharibu kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja nikukumbushe, mwaka 1998 ilichezwa kombe la dunia nchini Ufaransa. Miongoni mwa timu zilizofika fainali ilikuwa ni Ufaransa mwenyeji. Kipindi hiko enzi za Zidane, Zizou pamoja na Roberto Pires, mchezaji fulani alikuwa anacheza ndiye Arsenal, Patrick Vieira, walikuwa wachezaji wengi sana. Ilikuwa ni Ufaransa ina mastaa, lakini Brazil walikuwa Ronaldo de Lima, Rivaldo, walikuwa kina Ronaldinho. Kikosi fulani hivi cha Brazil kilikuwa kina mastaa wengi, Cafu, wakina Dunga. Sasa ile fainali bwana, mchezo kitendo cha Brazil kuingia fainali, Ufaransa walijua wanaweza kwenda kupoteza. Issue iliyotokea ni kwamba wachezaji wa Brazil chakula walichokula kabla ya kwenda kucheza mchezo waliumwa wengi sana matumbo. Ikiwemo hata Ronaldo de Lima mwenyewe alienda kucheza mchezo akiwa yani hakuwa sawa, na ndio maana walipoteza na walifungwa goli 3-0 na magoli mawili alifungwa na Zidane Zizou. Umaarufu wake ndio ulitokea pale. Kwa hiyo wanaamini huwa kuna hujuma zinatokea. Wanaamini huu mchezo ni muhimu sana. Kwa hiyo mnaweza mkachezewa hujuma kwenye vyakula, mnaweza au labda vyakula atakavyovipata huku, ukiangalia wenyewe labda wameshazoea biriani ya ngamia huko, huku Bongo wanakuja wanakutana na wali wa kawaida. Sasa kutokana na huko hali ya kubadilisha mazingira na wanajua tunaweza tukafanyiwa hujuma yoyote, wanaamua kuja na vyakula vyao, wapishi wao. Umeona mpaka na mashehe wa kusoma dua wapo.
Kuna mdau pia alitoa comment moja kwamba inawezekana pengine sisi Tanzania hatuna hivyo vitu ambavyo wanakuja nalo na mapipa na nini, ndio maana imewafanya wao kujiandaa zaidi yao.
Kwa mfano kwenye swala la mapipa ukiangalia ni kutokana na hali ya joto ya hapa nyumbani Tanzania.
Na kuna muda ambapo watahitaji mili iwe na baridi baada ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo yale mapipa wengine wanasema, wanatafsiri kwamba huenda wanaweka barafu, alafu tena kila mchezaji anaambiwa randi aweze kuingia ili mwili kama kuweka mwili vizuri, na hiyo inafanya recovery ya tuseme ya kata kama kuna uchovu nini unawahi kurecover.
Kuweka mwili vizuri.
Hiyo kitu cha kwanza hivyo wanavyofanya ni kwamba wasiathiriwe na mazingira yoyote, na kama ingekuwa kuna uwezekano, trust me, ungekuwa kuna uwezekano wa kubeba uwanja wa Cairo Stadium kuja hapa Dar, wangebeba, wangekuja nao.
Wangebeba wale jamaa.
Hii hapa unakuta sasa ndio ina madhara hata kwenye masuala ya biashara.
Yeah.
Kuna watu ambao labda hivyo vitu wangekuja kununua Tanzania, mapipa hapa Tanzania hamna.
Yapo mbona?
Yapo, unaona. Kwa hiyo ingekuwa ni biashara na fursa. Yale mabegi yaliyokuja nayo yale Kariakoo yapo.
Yapo.
Yapo, kuna wafanyabiashara wengi tu. Kwa nini wasio wanasema kwamba waambie watu wa ubalozi wao Tanzania hapa waandalie au vitu waje.
Wakawanunua. Au wanajua yale maduka ya Kariakoo yote yale ya Mo Dewji.
Sasa swala sio hivyo tu. Wenzetu wanaangalia mbali, wanajua kabisa hii michuano ni fursa hata kwa watu husika ambao wapo kwenye hilo eneo husika. Kwa mfano wanajua kabisa kwamba tukienda pale watu ndio wa Kariakoo da watafanya biashara. Sasa ili sisi tu ndio tuweze kuminya hivyo vitu, tusiweze kupata hivyo hizo kasi nyingine, kile kitu tukenacho kwetu. Hilo ndio jambo kubwa zaidi ambalo vilabu vyetu vinaweza vikajifunza.